By removing William Ruto from the presidency, how will Rigathi Gachagua fix it?
Yes. He will fix it, and I think it's also a good question to maybe look for some to ask him. But depending on the Yes, depending on his statement yesterday.
But you know so much. Yeah.
I mean, how do you sort out the problems that Kenyans have? Some you sort them out by exercising the power and authority that you have. That is why when you are seated there as some, you can only control this panel report to us. You cannot go and fix the problem with the police because you do not have that mandate. You do not have that power.
So How will Rigathi Gachagua fix it?
the mandate. Rigathi Gachagua will fix it through a manifesto that he will be true to. Because we are talking about... Some, you are not giving me time.
No, I mean, this is
how he's going to fix it. Some, why do you ask how he's going to fix it? I mean, Because every time anybody aspires and campaigns for a political seat, they aspire to do that in order for them.
because he will. Rigathi Gachagua will run for presidency.
Some, you know, why don't you allow me to answer the questions that you have asked? Then you ask the subsequent questions.
Waiting for your answer.
Yes. So I'm telling you, anybody that runs for political office, they run for political office because they want to get the mandate to be able to implement their manifesto.
Yeah. That's what.
So when you do not have the mandate, you cannot implement the manifesto. So some, President Ruto and his government has introduced SHA because he is the one with the mandate. He has introduced, through his government, remember this is his government, he has introduced a new funding model because he's the one with the mandate. So when you ask how somebody who does not have the mandate will fix it, some, then that particular person will tell you, I can only first get the mandate and then I give you my manifesto. So when you ask how removing President Ruto from office will sort out the problems that Kenyans have, then it is just like asking all of us, when we campaigned and you wanted to remove whoever was sitting in that office, I mean, you wanted to remove them because you thought you had a better manifesto than they had, so that you get the mandate. But Sam, kindly allow me also to, I mean, give me some latitude, because, I mean...
yes, No, carry on. I mean, You have the why are you complaining?
yes. So Sam, When I'm not complaining.
Yeah.
So when Honorable Jane Kagiri says that I'm the one that has introduced the matter of early campaigns, and she says that her senses are working well, and I do not have any reason to think otherwise. But Sam, this is a matter that arose from the statement by the bishop. It's the bishops that raised the issue of early campaigns, not Senator Nyutu.
Okay. The question I'm asking is, the alternative in this case, what Rigathi Gachagua is talking about, how does that resolve it? Remember, he was a deputy president.
Yes, he was. Yes, he was.
So how will he fix it if he didn't while he was in office?
But how do you fix something when you don't have the power to? Sam.
What do you mean? He was deputy president, wasn't he?
He was deputy president, and when he attempted to think that he can sort out any problem, he had to be removed. That is why the current occupant...
So by removing William Ruto, how will he fix it?
He will fix it, of course, because you see, Sam, the goodwill of the president is everything.
Sorry. By removing William Ruto from the presidency.
If you ask an ordinary person in Mount Kenya, what is the problem with the Kenya today? We voted Ruto, and Ruto appointed Raila. It's very simple mathematics. Therefore, our vote is useless.
Okay.
If President William Ruto steps aside, all the problems we have will be solved in one day.
Now, let me tell you, Liz, there is a big lie that this government is telling Kenyans. Rais Ruto kitu ako in charge ni muhuri na sauti na policy peke yake. Serikali iko na civil servants, iko na directors, iko na watu ambao wamefinyiliwa hadi wao wenyewe wameshindwa kutenda kazi. Unapata CS hayuko in charge ya ministry yake. Mambo ya ministry yako yanatimizwa pale na watu watatu State House. Wewe unakuja unaletewa documents to sign. Unakumbuka mwanasheria mkuu aliyetoka Justin. Analetewa makaratasi tayari yashaandikwa ya mambo na biashara ambayo serikali inaingia na watu wengine, anaambiwa wewe weka sign. Akakataa, sijui haya mambo. Hii serikali Ruto akitoka leo, hata tukae mwezi moja bila serikali, katiba yenyewe imetangaza jinsi Kenya inafaa kusimamiwa.
Katiba yenyewe, Ruto akitoka sasa akijiuzulu, si tuko na deputy president? Hata yeye akiondolewa, si tuko na speaker?
So
Iko na mtaratara ya jinsi Kenya inafaa iongozwe. Na jambo lingine, Liz, Rais Ruto anauliza wale wanasema aende, plan yao ni gani? So hata kama tuko na plan, tukisema sahi, what next? Anataka kuichukua ifanye? Kwa sababu plan yetu kama vijana ni kwamba Kenya ikuwe na institutions zinafanya kazi.
Shikilia.
That is our plan. Si implement.
Sisi tunawajua wale ambao wanajifanya hapa ati mamalaika, tunawajua sana. Kuna wale ambao walikuwa manaibu wa rais hata ya Kibaki, na hata ukiuliza hapa Tharaka kitu yenye aliacha hakuna hata moja. Kuna mwingine alikuwa naibu wa rais hata kama ilikuwa 2.5 years, ukimuuliza kitu yenye alileta hapa Tharaka hakuna. Kuna mwingine alikuwa waziri wa interior, mwenye kitu yenye unaikumbukia jina yake ni wale watu ambao walipatikana River Yala. Ati leo anatusomea mambo ya security, ati anatufundisha how to deal with security. Mili ya watoto wetu ambao walipatikana River Yala sio moja, sio wawili, ni watoto zaidi ya 100. Huwezi tusomea. Wengine walikuwa na kazi kubwa kubwa, lakini hakuna kitu waliwafanyia Wakenya. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi watu ya Tharaka, muko kwa serikali, nyinyi ndio serikali. Panga sisi wale ambao tunatoka upande ile ya Kenya ingine, tuko ndani ya hii serikali na hatuachilii mpaka Ruto amalize ngapi, alafu Kindiki akuja amalize ngapi? Sisi tutashikilia Kindiki liwe liwalo, hata kama wengine wanasema ati sauti yake iko vipi. Sauti ni Mungu anapeana, mwili ni Mungu anapeana, meno ni Mungu anapeana, nywele ni Mungu anapeana. Heshimu kenye Mungu amekupea, heshimu pia kenye Mungu amempea mwingine. Kwa hivyo watu ya Tharaka, mnataka tushikilie Rais Ruto, mnataka tushikilie Kindiki, na tuko hapa na ma-DVD. Ma-DVD ni ile moto kubwa, alafu wengine wanakusanyana kusanyana, watu fake. Yaani hata nyinyi mnafikiria kabisa, yani hiyo mkusanyiko ya ile alikuwa naibu wa rais, mwingine alikuwa vice president, hii mkusanyiko yote ya failures, wanaweza toa William Ruto? Wanaweza toa William Ruto? Kwa hivyo ambia watu bwana, ingia ndani ya serikali tufanye kazi, wacha mchezo. Hii serikali imetoka na iko na mbio, panda hiyo meli kabla ifanye nini, ikuache.